Na labda nilikosea hapa, sikukosea, nimesahau kitu kimoja kusema kwamba pale Quebec ambako niko Montreal nahudumia katika kanisa linaloitwa SEAC, ile ni Eglise Chrétienne Évangélique des Amis du Christ au Canada. Amen. Amen. Kwa hiyo mkifika pale Canada mtauliza hiyo sehemu ambako inaitwa Montreal. Mkifika pale mkipenda nini pia kuingia ndani ya kanisa tutawapokea na tutafurahi sana. Amen. Amen. Kwa sababu watu wanapotembea wanatembea tu na hutajua kwamba ni siku gani ambayo utatembea, kama mimi nilivyofanya. Amen. Siku ya leo niko ndani ya kanisa na nashukuru sana mtumishi wa Mungu. Akaona bwana wewe ni mtumishi wewe. Kwa hiyo isingekuwa vizuri au kusalimia hata kanisa, watu wa Mungu wakusikie. Na ni jambo nzuri kwa sababu sisi ni askari wa Yesu. Kwa hiyo alifanya jambo nzuri sana. Amen. Amen. Mimi nashukuru sana. Hili neno la Pentecoste ambalo tumepokea siku ya leo ni neno nzuri sana. Na hili neno tumeisha sikia mafundisho mazuri sana. Hiyo mafundisho mtumishi wa Mungu alitangulia kusema kwamba tusiposikia mafundisho kutoka kwa Bwana, mafundisho ambayo yanatuingiza deep katika neno la Bwana. Na wakati tunasikia mafundisho, kiini ya mafundisho ni kuwa kama vile mwanafunzi anapokea elimu. Amen? Anapokea elimu kutoka kwa Bwana. Na ukipokea elimu, makusudi ya elimu ni nini? Ni kujua, kupokea elimu, kujua kuyafanyia kazi katika maisha yako ya kila siku. Ni kule mashuleni tunaendaka kupokea elimu. Wakati tunaenda kupokea elimu mashuleni ni kwa sababu tutoshe ile elimu ya shule tuipeleke katika maisha ya kila siku ili ifanye kazi katika maisha ya miili yetu, maisha ya roho zetu, maisha ya nafsi zetu. Lakini sasa wakati tunapokea ile elimu na kama hatuyafanyie kazi, inakuwa kama vile ile elimu ambayo tulipokea haina maana yoyote. Ni kama vile mimi niko kwa mfano napata master yangu katika uganga, lakini kama siendi kutoboa shindano na kufanya kazi kwenye hospital, hiyo elimu yangu haina kazi, ndio? Sasa hiyo ndio ilivyo katika maisha ya elimu ya kiroho. Tunapewa elimu ya kiroho ili na sisi tuyaishi kwa kuifanyia kazi. Sasa leo tumepokea mafundisho mazuri, lakini sasa niongeze jambo fulani ambalo ni fupi sana. Wakati tunasema Roho wa Bwana akawajia mitume. Amen. Huyu Roho asingewajia mitume kama mitume kwanza hawakukubali kunyenyekea kufuata maelekezo ambao walipewa na Yesu. Maelekezo gani? Maelekezo wakaambiwa kwamba nyinyi mwende mkasubirie pale Yerusalemu. Wakati mnaposubiria Yerusalemu ndiko mtapokea. Amen. Amen. Wangefanya upuuzi wakisema kwamba Bwana amesema tusubirie, lakini hawakujua kwamba Bwana aliwaahidia baada ya siku moja, baada ya siku tatu ama saa matatu ndio huyu Roho atakuja. Lakini waliambiwa hebu subirini hapa. Amen. Amen. Lakini kwa utiifu na unyenyekevu wakakubali na wakakaa. Wako wanafanya nini? Wanasubiria. Lakini hawakukaa kwa mkao wa kusubiria kwamba tukae hivi hivi. Nafikiri walikuwa wanakaa na wakitenda matendo ya kusubiria. Kitu gani? Waliambiwa waende kusubiri katika chumba kikuu. Wakaingia ndani ya chumba, wakawa pia wanaomba, wanatubu, wanafanya kama jinsi mtumishi wa Mungu alikuwa alituambia hapa mambo mengi sana. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ukiangalia hii kazi za Roho ni kazi nzuri sana. Sababu kanisa ya Mungu kama siku ya leo ni kanisa ni kwa sababu ya Roho. Amen. Ni kwa sababu ya Roho. Kama kanisa haijakubali kuongozwa na Roho, hiyo sio kanisa. Amen. Amen. Hiyo sio kanisa. Kwa sababu Roho ndio anatupatia nafasi ya kuelewa. Amen. Ya kuelewa uelewa wa kiroho na kazi za Mungu katika maisha yetu. Katika Katika kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 16 unasema hivi. Dès que Jésus sawa, nitasoma katika lugha ya Kifaransa.
Okay.
Kama mtumishi wa Mungu atasoma kwenye Kiingereza anaweza soma. Dès que Jésus eut été baptisé, il sortit de l'eau et voici les cieux s'ouvrirent et il vit l'Esprit de Dieu descendre comme une colombe et venir sur lui.
Amen.
Wakati Yesu alipobatizwa ndani ya maji, soma kwenye Kiswahili baba.
Kiswahili ni Luka 4.
Hapana, Mathayo 3:16.
Mathayo 3:16 Mathayo inasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama ua akija juu yake. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati Yesu alipopokea huyu Roho, alipokuja juu yake, na ndiko alifunguliwa huduma zake za kuanza ministeri yake. Haleluya.
Amen.
Yesu asingepata hiyo nafasi ya kupokea huyu Roho, ministeri yake isingeanza kufanyika. Ministeri ya nini? Ya lile huduma ambayo alifuata kutoka mbinguni kuja hapo ulimwenguni. Na kama hata alipata ujasiri mpaka akapata nguvu za kukubali kufa, ambayo alifanya hiyo kazi ya kukombolewa, ya ukombozi, ilikuwa kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa sasa ndani yake. Na huyu Roho kama hajakutoka mbinguni kuja kwetu, hatujapata ujasiri wa kumhudumia Mungu. Hatujawa watu wa Mungu kamilifu. Hatujapata nafasi ya kumtumikia Mungu vilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata watume kabla hawajapokea huyu Roho ambao walipokea, wasingefanya kitu hata kimoja. Wasingefanya kazi hata hii moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo kupokea Roho ndio iliwafungulia milango ya wao sasa kutoka nje kutangaza neno la Bwana, kuishi maisha ya kiroho kama jinsi Bwana alivyokuwa akia. Hebu angalia kwanza. Kabla Petro hajapokea Roho, alimkana Yesu mara ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini baada ya wale mitume walipopokea Roho, wote walifanya kazi za ajabu sana. Amen.
Amen.
Wote walifanya kazi za ajabu sana. Petro akapata ujasiri hata sasa wa kukubali kukufa naye kama Mwokozi. Amen. Lakini kabla ya hapo alikimbia kifo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Roho ambaye tunasema mtume wa Mungu uko mwenda mbinguni. Amen.
Amen.
Uko mwenda mbinguni wewe. Hautaenda mbinguni kama haujakuwa na matendo ya kwenda mbinguni. Atakaye kupatia nafasi ya kutimiza matendo ya kwenda mbinguni ni Roho ambaye atakuwa juu yako, ambaye atakuwa ndani yako. Kama tunaachana na dhambi, si kwa sababu tuna nguvu sana sisi. Jua kwamba dhambi iko na nguvu moja ya ajabu. Amen.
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 Juu tunajichanganya sana. Kama ungali unaona maisha yako iko katika kujichanganya, leo unaishi kama maisha ya Ukristo sana ya utakatifu, kesho unakuwa na mwenendo mwingine, ujue kwamba bado Roho haiko ndani yako. Siku ambayo utapata Roho ndani yako, na ndiko ni siku ambayo utakuwa unapata ujasiri wa kuachana na mambo yote ambayo haijampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunampenda Yesu wakati tulimtangaza Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amen.
Amen. Hiyo ndio hatua ya kwanza ya kuonyesha kwamba Roho tayari anaanza kuwa ndani yetu. Na hii yote inatokana na neema kutoka kwa Bwana. Katika kitabu Katika kitabu cha Luka 4:18 kunakuwa jambo moja lingine pale.
Luka 4:18. Luka 1
Luka 4:18.
anasema hivi, Luka 4:18: Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta wahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Amina.
Amena. Hizo ndio kazi za Roho ambazo anapashwa afanye ndani yetu, ili tulitangaze neno la Bwana kwa maskini wote ambao bado hawajamjua neno, hawajalijua neno. Amen.
Amen.
Kufanya nguvu kulitangaza neno la Bwana. Amen. Kuwaweka Bwana waweke huru wale ambao bado wako katika vifungo vya shetani. Na hiyo kazi sio ya pastor yeye peke tu, kwa sababu sio yeye mwenyewe ambaye anajazwa Roho au watu wa Mungu ambao wako hapo. Amen. Ni kazi yetu sisi sote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amefanya sisi sote kuwa makuhani, ambaye yeye ni kuhani mkuu wetu, Yesu Kristo. Haleluya. Lakini sisi wengine wote, wewe na mimi, sisi wote tuko wapakwa mafuta wa Bwana, kumtolea Bwana, kutangaza neno popote tunapoenda. Na tunatangaza neno katika mienendo yetu ya kila siku. Sio kama tunakuja hapa kama mnaniona mimi mchungaji Primo niko mbele zenu. Hata wewe unapewa huduma na Bwana ili umtangazie Bwana neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usijisikie kwamba mimi niko mtoto, mimi naimba tu. Unaimba kwa sababu Mungu anakupatia hicho kipaji. Kwa sababu wakati tulisoma neno la Mungu katika Matendo ya Mitume, mtumishi wa Mungu alisoma sura ya 2 mstari wa 18, ukasema aseme mstari wa 18 ulisema hivi: oui, sur mes serviteurs, comme sur mes servantes, je répandrai de mon esprit. Si ndio gisi ulisoma Bwana? Aseme ata katika Kifaransa, Kiswahili wanasema nini? Je répandrai de mon esprit.
Nitamimina roho wangu.
Atamimina roho wake. Atamimina roho wake. Wakati kitabu inasema atamimina roho wake, sio kwamba atamimina juu kwa huyu tu, huyu mama tu. Atamimina roho wake kwa kila mmoja wetu. Kwa hiyo kila mmoja ana haki ya kupata roho. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kila mmoja ana haki ya kupata roho. Hata hao watoto wadogo hawezi kujidharau kwamba mimi niko mtoto mdogo. Kwa hiyo watu wa Mungu, hasa nyinyi vijana, msijingie katika mambo ya kujichanganya changanya sana, na sisi wakubwa pia hatuna nafasi ya kujichanganya. Ukipenda kumtumikia Mungu, kubali kutumikia Mungu ukiongozwa na Roho wa Bwana. Amen. Na umtumikie Mungu bila kujichanganya changanya, kwa sababu tuko tunajichanganya sana. Mara unakuta ukiwa hapa kanisani unatupigia nani kitari tunafurahi sana. Lakini ukitoka hapa kanisani ukiingia nje, mwenendo mwingine ambayo haufanani na matendo ya kiroho. Hiyo sio roho wa Bwana. Roho wa Bwana inabidi abaki ndani yetu na atufanye kuwa watoto wa Mungu kila siku ya maisha yetu. Kwa sababu tuko katika hatua ya mwendo. Tunaenda mbinguni. Hatutaenda mbinguni katika matendo ya kishetani ya dhambi. Tunabidi tujitakase kila siku na Roho wa Bwana afanye kazi ndani yetu kutambua matendo gani ambayo yatatupeleka mbinguni. Sababu ndio kiini. Roho wa Bwana hakukuja kwa sababu atuweke katika hali ya kutokuwa watu wa Mungu ambao waliokombolewa. Tunabidi tuishi matendo ya kukombolewa. Ndio kiini ili tufike mbinguni siku moja. Amen. Kwa sababu kwenda mbinguni ndio kiini. Kukombolewa na Yesu ni kwamba siku ambayo Bwana atakuja kunyakua kanisa lake, wewe na mimi tumwende tumlaki na tuende kuishi katika ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu roho ambaye tunasema isibaki ndani yetu kama historia tu. Alishukia mitume, tunasikia historia. Sio historia, ni maisha ambayo tutaishi kila siku. Amen. Ni mienendo yetu ya kila siku.
Ambayo tutakuwa tunajichunguza, mimi kama wewe. Bwana Yesu akusaidie sana. Nina imani kwamba sitarudia mengi. Mungu aendelee kutusaidia kwa sababu ni neema tu. Wakati umeshaipokea hii neema, kwanza kufika tu hapa tu ni neema, na ni vema sana tuendelee kuzichunga hizi neema za kiroho. Ni vema sana tuendelee kuzichunga, kwa sababu mtumishi wa Mungu alisema hata uwe na mali, ni wewe baba ulisema, hata uwe na mali yote ya hii dunia, kama unakosa mbingu hakuna maana yoyote. Amen. Tunapenda kwenda mbinguni na Mungu atubariki sana.